We are here today first to kukula Easter Monday. Second, sisi we are here tukuungane katikati jamii ya jamii wawili, hiyo ni Kalenjin wa Majaluo. Leo tunataka kabila Wajaluo na Makalenjin na all Nilotes, Masai, Turkana, Samburu, Teso kuungana pamoja, kwa maana tunataka kupiga kura moja kwa basket moja kupeleke Bwana Ruto kwa State House mpaka 27 up to 32. Naitwa ma-Gen Zs. Tunaomba ma-Gen Zs kutoka upande wa Jaluo, upande wa Kalenjin, Masai, Maturkana, Teso kuchukua kura zaidi, kuchukua kura na kipande, kipande na kura ndio ngao yao. Tunataka kuingia kwa serikali mwaka ujao. The late Raila Odinga aliwacha sisi kwa mlango ya government. Sasa sisi hawezi kutoka huko, tunataka kupiga kura moja kwa William Ruto. Hakuna maneno kushinda hapo. And I'm very happy to meet our colleagues from Mount Rift, watu wa Rift Valley ndio mandugu wetu, pamoja na Masai, Pokot, Baringo na wote kama wote na kamata together, we shall win the war.
Ni kukaribisha wazee wa kutoka jamii ya Kalenjin na pia wazee wetu hapa kutoka Wajaluo. Ni wazee kutoka kila pahali, kuanzia kule Elgon, Pokot, Kapenguria, kila pahali ya Kalenjin na pia kila pahali ya Wajaluo, kuanzia Migori mpaka kule chini Busia mpaka Nairobi. Na mimi leo nimewaita Easter Monday na washukuru kwa kuchukua nafasi yao ya kukuja ndio tusherekee pamoja hii Easter Monday. Lakini pia nilikuwa nataka kuwashukuru sana. Mnakumbuka tarehe 8 mwezi wa 3, ambayo ilikuwa Sunday, tulikuwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto hapa Uyoma akikuja kwa sherehe yangu ya kupiga shukrani kwa ile maisha ambayo nimetembea. Na hao wazee walinifanyia jambo mzuri sana. Hao wazee walikuja wote, na vile nilikuwa naingia hapo ndani na rais wetu Ruto, nilikuwa very humbled, hata karibu nilie kwa sababu niliona hao wazee wote, na sikuwa nimepata nafasi hiyo siku ya kuwasalimia, sikupata nafasi ya kuwajua, sikupata nafasi ya kuwashukuru hiyo siku kwa sababu maneno ilikuwa mingi, watu walikuwa wengi. Na mimi nashukuru sana jamii zote mbili, wa Kalenjin na Wajaluo, na haswa hapa watu wetu wa Uyoma na Siaya, kwa sababu walikuja wengi sana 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 sana. Sasa nimekutana na au makomiti, nilikutana na watu wetu wa hapa Uyoma kuwashukuru. Sasa leo nimeita wazee niwashukuru tu kwa sababu hata sikuwa nimewajua, na nikaona wameketi hapo vizuri, nikaona wamekuja. Sasa leo na tena nashukuru sana kwa au kukuja hapa kwangu kusherekea na sisi Easter Monday. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kutoka jamii ya Kalenjin, kwanza kabisa nashukuru kijana wetu PS Dr. Oluga kwa kualika sisi siku ya Easter leo hapa nyumbani. Tukifika nyumbani tumekutana na wazee wa Luo Nyanza kiongozwa na Ker na timu yake. Sasa kitu ambayo tumeongea kama Jamii mbili, wazee wa upande wote mbili, tumekubaliana ya kwamba kuanzia leo na kwenda mbele tumeungana kuwa kitu kimoja, na kitu kimoja ambaye sisi tunatafuta ni kutafuta mwaka wa 2027 ili tuungane, tuchukue kura. Tumekubaliana kwenda kila upande kwao na kuanza kuongea na vijana wao, kwa sababu hawa ni kura ni nyingi, hawa ni kama 70%. Na tukiishamwambia maana na umuhimu ya kupiga kura ni kwamba hii njia tunaenda, tunapokutana na kukata kura na kuungana wakati ya kupiga kura, nafikiri hatutakosa kufikia milioni 8 na mbele, sisi jamii mbili. Alafu tutaongeza na mandugu zetu ambaye ni Nilot, vile mwenzangu amesema, kuanzia Masai kwenda hata mpaka wale wengine ambaye tuko naye hapa. Tukishaungana na hawa inaweza kuwa hata zaidi ya milioni 10. Na milioni 10 tukienda sasa kuangalia marafiki zetu kutoka sehemu zingine, itakuwa zaidi ya 10,000, milioni 10, na bila shaka tutashinda huu mpango ya kupata serikali mwaka wa 27. Tumeambiana ya kwamba sisi tunaenda sasa kuanzisha, kama sisi huko pahali tunatoka, tumekutana na viongozi wote kuanzia mzee wa mtaa, tumekutana hata nyumba kumi na machief na maassistant chief yao mpaka deputy county commissioners, na tumefanya baraza nyingi pamoja na vijana ambaye wanaita Gen Z, kwetu tunaita nyongi, na tumeongea na hawa. Sisi bado tunaendelea, tulikuwa pamoja na hata viongozi wa makanisa, alafu kila upande aende kueneza hiyo maneno ya kukata kura, kwa sababu hata kwa Biblia anasema imani bila matendo ni kazi bure. Na sisi tunasema ya kwamba unapoenda mawindoni bila uta na mshale, hutaleta nyama nyumbani. Kwa hivyo tunasema ya kwamba uta yetu na mshale yetu ni kukata kura. Alafu ikifikia 2027 tunaweka katika kikapu moja, na serikali tutaingia yote sisi na kuanza kuona maendeleo baada ya kuungana na kuweka president wetu William Samoei Ruto term mbili.